Ni ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji ambao imekuwa ni ada yenu kutufuatilia kupitia Zainab Online TV na ABUU JADAWI Online TV. Awali ya yote, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunipa taufiki tukaweza kukutana kwa mara nyingine katika darsa hii muhimu ya tafsiri za ndoto. Na leo nakuletea zile ndoto zinazohusisha shule. Maswali mfano wa haya tumeulizwa sana. Mtu anaweka comment katika akaunti yetu ya YouTube akiuliza, shekhe, mimi ninaota sana niko shule na ili hali nimemaliza shule, nini maana yake? Kwa hiyo leo tunakuambia ru'yatul madrasati fil manami, ndoto zinazohusisha shule ni miongoni mwa ndoto muhimu sana, na kutaka uhudhurishe moyo wako, lakini yape usikivu masikio yako, unifuatilie kwa makini. Huenda kupitia ndoto hizi ikawa ni sababu ya kufanikiwa katika maisha yako. Wafasiri wa ndoto wanakubaliana na kusema ru'yatul madrasati fil manami, ndoto zinazohusisha shule, minal ashiyai lmuhimmati fi hayatina, ni miongoni mwa vitu muhimu mno ambavyo mtu anatakiwa kuvijua, yaani ni miongoni mwa vitu muhimu katika maisha yetu. Minha, miongoni mwa hizo ndoto zinazohusisha shule, nastatiu talaqi lmaalumati wa thaqafa, tunaweza kupokea na kupata maalumati mbalimbali na maarifa mbalimbali, hata la nasbaha ashkhasun jahiliya, ili tusiwe watu wajinga, watu tusiojua mambo. Wala yastatiu an yaisha ahadu biduniha, na tusidanganyane, hakuna yeyote anayeweza kuishi maisha mazuri bila kufahamu tafsiri ya ndoto zinazohusisha shule, na ikawa ni sababu ya kuchukua hatua kuyaendea mafanikio aliyoyaona kupitia ndoto za shule au kujiepusha na madhila aliyoyaona kupitia shule. Wala budda an nastamira fi taallumi mahma tala bina zaman, na hapana budi tuendelee kujifundisha tafsiri ya hizi ndoto kwa vyovyote vile, hata kama muda utakuwa ni mrefu. Fanahnu min almuakad, miongoni mwa mambo ya uhakika, nahnu najhalu lkathira min alumuri min haulina, binadamu wa leo kuna mambo mengi sisi hatuyajui yaliyotuzunguka. Afadhali watu wa zamani walikuwa wanapenda sana kujua tafsiri za mambo, lakini katika nyakati zetu hizi kuna mambo mengi sisi yaliyotuzunguka hatuyajui. Kwa hiyo ndoto zinazohusisha shule, min alahlami allati yushahiduha alkathiru fi manamihim, ni miongoni mwa zile ndoto ambazo watu wengi wanaziota usingizini kwao. Walahu kathiru min atafsirat, na zina tafsiri nyingi ndoto hizo. Wasaufa aqumu bitawdhihi dhalika fi lmaqali, na mimi leo hapa studio niko tayari kufafanua na kuweka wazi tafsiri hizo. Tukianza na tafsiri ya kwanza, mushahadatu rai lmadrasata fi manamihi, yani mtu anapolala ikamwijia ndoto, anaota yuko shuleni anasoma, wanasomeshwa na mwalimu, au anafanya mtihani, au anafanya discussion na wanafunzi wenzie, au anafanya moja miongoni mwa yale mambo yanayotaalaki na shule. Wafasiri wa ndoto wamekubaliana wakasema ndoto hiyo yarmuzu ila adami ridahu bihayati allati yaishuha alana, ni dalili huyo muotaji haridhiki na yale maisha anayoyaishi hivi sasa. Yaani muotaji ni dalili kwamba haridhiki na hayo maisha anayoyaota hivi sasa, anayoyaishi hivi sasa. Wayatamanna rujuu litilka alayami almadhiya, anatamani sasa kurudi kwenye yale maisha ya zamani ya shule. Hii ndio tafsiri ya kwanza. Japokuwa tafsiri ya ndoto zinazohusisha shule huwa zinafanana fanana, lakini inategemea tu hiyo ndoto umeiota katika mazingira gani. Ndoto ya pili, maraa fil manami kaannahu fil madrasa, yeyote atakayelala akaota kana kwamba yeye yuko shuleni. Kwa upande wa pili tena ndoto hii yadullu ala wujudi aladidi min alaqabati walmashakil fi hayatihi, ni ndoto inayobashiri uwepo wa vikwazo vingi na matatizo mengi anayokumbana nayo muotaji katika uhai wake au katika maisha yake. Kama ambavyo tu mwanafunzi anapokuwa shule atapitia vikwazo vingi, na huenda yale mambo anayapitia hayapendi, anaweza akapitia tabu nyingi. Na ndivyo ambavyo wewe ambaye umemaliza shule, umelala, umeota uko shule tena, basi katika maisha yako utapitia vikwazo vingi na matatizo mengi. Wafasiri wa ndoto wanashauri nini kwa wewe ambaye unaota ndoto kama hii? Wanasema yajibu alaihi al-akhadhi bin nasihati min al-akthar, au yajibu alaihi al-akhdhu nasihatu al-akthar minhu khibra, anatakiwa achukue nasaha, ushauri kutoka kwa wale wanaomzidi experience ya maisha, likai yajida hululu litahadiyati allati yuwajihuha, ili aweze kutatua changamoto zinazomwelekea katika maisha. Kwa hiyo utaona hii ndoto ya pili kana kwamba inataka kufanana na ile ndoto ya kwanza. Lakini ndoto ya tatu inayohusisha shule, idha raa rajulu almadrasata fi manamihi, ni mwanamume huyu sasa amelala kisha ikamwijia ndoto, anajiona yuko shule na ili hali alikushamaliza masomo. Sasa kwa mwanamume, wafasiri wa ndoto wanakubaliana, wanasema fahadhihi min arruyati almahmudati lahu, ndoto hii ni miongoni mwa ndoto nzuri kwa huyo mwanamume aliyeota yuko shule na hali ya kuwa kishamaliza masomo. Kwa nini ndoto hii ni nzuri kwake yeye? Lianna Allah azza wa jalla saufa yarzuquhu bidhurriyati saliha, huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamruzuku mwanamume huyo kizazi chema, minadhukuri, miongoni mwa watoto wa kiume. Wasayubaraku fi amalihi wa malihi wa fi kulli umuri hayatihi, na huenda akabarikiwa sana katika kazi zake na mali zake na katika mambo yake yote ya kimaisha, huenda akabarikiwa. Kwa hiyo wewe mwanamume ambaye umelala ukaijiliwa na ndoto, upo shule unasoma au unafanya yale mambo yanayotaalaki na shule, basi jua huenda Allah akakuruzuku kizazi chema miongoni mwa watoto wa kiume, na huenda Allah akakubariki katika kazi zako na mali zako na katika mambo yako yote ya kimaisha. Unaweza ukaota ndoto mfano wa hii, lakini usione chochote, usione manufaa yoyote katika maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kinachoitwa awaridhu sihiria au awaridhu shaitania, vipingamizi, vikwazo vya kichawi au vikwazo vya miguso ya kishetani, au watu wamekuhusudu au wamekudhuru kwa macho. Kwa hiyo kwa yule ambaye anaota ndoto mfano wa hizi lakini hakuna manufaa yote anayopata, basi ajue kuna kitu ambacho kimekaa katikati, lazima akiondoe. Unaondoa vipi? Ni vyema uwaulize wajuzi. Lakini ndoto ya nne, yufasiru Muhammad ibn Sirini rahimahullah, mwana wa chuoni Muhammad ibn Sirini, mfasiri mkubwa wa ndoto, yeye anatafsiri anasema, ru'yatul madrasati fil manami, ndoto zinazohusisha shule, tarmuzu ila husuli rai ala aladidi min almalumati min ahadi alashkhasi almuqarrabina lahu, huyo aliyeota atapata maalumati mengi kutoka kwa mtu aliye karibu na yeye.
au kutoka kwa watu walio karibu na yeye, alladhina yaqumuna limusaadati, ambao watasimama kidedea kwa ajili ya kumsaidia, litaghayyuri awdha'i hayatihi lilafdal, kwa ajili ya kubadilisha maisha yake duni na kumfanya awe na maisha yaliyokuwa bora. Hii ni kwa mujibu wa kauli ya Muhammadu Ibn Sirin. Na ndio maana awali nikasema ndoto hizi zinazohusisha madrasa ni kama vile zinafanana, inategemea ndoto hii umeiota katika mazingira gani. Tunapoitazama ndoto ya tano, idha raa shakhsu almadrasata, mtu anapolala ikamwijia ndoto anaota yuko shule, fahadha yarmuzu ila ihtiyajihi liiktisabi almarifati walkhibra. Ndoto hii inabashiri ya kwamba mtu huyo ni mwenye kuhitajia kupata maarifa na uzoefu, bisababi jahalihi fi tasarrufi fi umuri takhtasu hayatihi, kwa sababu ya kutokujua kwake kuendesha mambo yanayohusiana na maisha yake. Huenda ni mfanyabiashara lakini hajui ataifanyaje hiyo biashara, au huenda amefungua mradi fulani lakini hana maarifa, hana ujuzi na huo mradi aliyoufungua. Sasa mtu huyo anaweza akalala ikamwijia ndoto yuko shule, ni dalili ya kuhitajia kwake kupata maarifa na experience kwa sababu ya kutokujua kuendesha mambo yanayohusiana na maisha yake. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaweza ukalala ukaota uko shule, ikawa ni kuna mambo fulani ambayo unayahitajia wewe uyajue, kwa sababu shule ndio sehemu ambayo watu wanajulishwa mambo wasioyajua. Ndoto ya sita, idha shahada shabu almadrasata fi manamihi, kijana anapolala ikamwijia ndoto yuko shuleni, wakana yashuru bilqalaqi walidhtirabi, lakini akawa anahisi tabu, huzuni, kusongeka, yani hapendi lile swala la kuwa shule, akawa anahisi hivyo kwenye ndoto yake. Hadha yadullu ala annahu, ndoto hii inajulisha kwamba muotaji huyo saufa yaqa'u fi mushkilatin kabira, huenda akatumbukia kwenye mushkili mkubwa, kwenye tatizo kubwa. Walakinahu lam yastati'i alkhuruji minha bimufradihi, lakini hatoweza kutoka kwenye hilo tatizo yeye mwenyewe peke yake isipokuwa kwa msaada wa mtu mwingine. Kwa hiyo ukijiona wewe umeota upo shule, lakini ile hali ya kuwa shule inakuhuzunisha wewe, inakupa dhiki, unakuwa hupendi, basi jua kwamba utatumbukia kwenye jambo baya, kwenye tatizo kubwa, kwa namna ambavyo huwezi kutoka kwenye hilo tatizo ila kwa msaada wa mtu mwingine. Hiyo ni ndoto ya sita. Na ndoto ya saba, mwana wa chuoni Al-Asimi yeye akasema ru'yatu shakhsi almadrasati fil manami, mtu anapokuwa amelala ikamwijia ndoto yuko shule, tadullu ala shuurihi bidhaghati, ndoto hiyo inajulisha juu ya kuhisi kwake dhiki, bisababi kathrati almasuliyati alaihi, kwa sababu ya kukithiri masulia juu yake yeye. Yani katika maisha yake ya uhalisia ana mambo mengi yanayomtia dhiki, majukumu mengi kiasi kwamba hawezi kutatua changamoto za hayo majukumu. Sasa anapolala inamuijia ndoto hii, yuko shule. Sasa hii ni dalili ya kuhisi kwake dhiki kwa sababu ya kukithiri masuliyati juu yake. Fa innahu yatamanna rujua litilka alayami allati madha, basi yeye anakuwa anatamani kurejea katika yale masiku yaliyopita, kwa sababu alikuwa hana masuliyati, alikuwa hana majukumu. Kwa hiyo ndoto hii inakuwa ni kama ile ya mwanzo iliyopita. Na ndoto ya nane, idha raa alhalimu fi manamihi almadrasata, atakapoota muotaji katika usingizi wake akaota yuko shule, dalilu ala ihtiyajihi shadidi, ni dalili ya mahitaji yake makubwa, lisuali ahli lilmi, kuwauliza watu wenye elimu, ala kathiri min umuri diniya wa duniyawiya, juu ya mambo mengi yanayofungamana na dini na dunia yake, allati yajhaluha fil waqi, mambo ambayo hayajui katika maisha yake ya uhalisia. Yani wakati mwingine ukilala ukaota uko shule, Ima unasoma au unafanya mtihani au mwalimu anafanya lecture au unafanya moja miongoni mwa mambo ya shule, basi ndoto hii itakuwa inabashiri kwamba we kuna mambo ambayo unatakiwa uyaulize, tena uwaulize watu wenye elimu, miongoni mwa mambo ambayo yanafungamana na dini au dunia. Na katika hayo mambo ni miongoni mwa yale mambo usiyoyajua wewe katika maisha yako ya uhalisia. Ndoto ya tisa, idha raa talibu nadhiju lmadrasata fi manamihi, ni mwanafunzi sasa huyo anasoma, hajamaliza shule. Zile ndoto zilizopita ni kwa wale ambao walisoma wakamaliza. Sasa hii inamhusu yule mwanafunzi ambaye bado anasoma, amelala usiku ikamwijia ndoto, anaota yuko shule. Hadha yumiu ila annahu yahtaju ila maarifati lkathiri min alilmi, ndoto hii inaashiria ya kwamba mwanafunzi huyo anahitajia maarifa mengi yanayotokana na elimu, maarifa ambayo alikuwa hayajui, ana mapungufu katika masomo yake. Wastisharati ahli alkhibra, na anatakiwa watake ushauri sana watu wenye experience katika masomo yake. Likai yabtaida an kalami aljuhala, ili ajiweke mbali na maneno ya watu wasiojua. Fayajibu alaihi alijtihad, basi ni lazima juu yake kufanya jitihada. Wa badhlu lkathiri min aljuhudi, na kutoa juhudi nyingi katika kuitafuta elimu. Lilhusuli ala almalumati allati tanqusuhu, ili aweze kupata maalumati yanayompungukia katika utafutaji wake wa elimu. Wewe mwanafunzi ukiona umelala ukaota upo shule, basi kuna mambo huyajui, unatakiwa ufanye jitihada, uongeze bidii, la sivyo unaweza ukafeli mtihani. Ndoto ya 10, idha ra'at alfatatu alazba'u qad tajammaa ma'a zumalaiha fil madrasa, ni binti ambaye hajaolewa, amelala ikamwijia ndoto, amekusanyika na marafiki zake shuleni, wanasoma, wanafanya discussion au wanafanya mitihani. Hadha yumiu ila annahum sayaltaquna marratan ukhra, ndoto hii inabashiri kwamba hawa watakutana kwa mara nyingine japokuwa wamemaliza masomo. Ndoto ya 11, idha halamat alfatatu alazba akthara min marra bilmadrasa, binti ambaye hajaolewa ikiwa amelala akaijiliwa na ndoto, anaota yuko shule zaidi ya mara moja, ndoto hiyo inamwijia. Fahadha qad yushiru ila ta'arrudhiha litajribatin sayyi'a taj'aluha tash'uru bilhazan, basi ndoto hii inabashiri kwamba binti huyo atakumbana na mitihani mibaya, mitihani ambayo itamfanya awe ni mtu mwenye huzuni. Liannaha sawfa tata'arradhu lilkathiri min almashakil wassuubat, kwa kuwa binti huyo atakumbana na vipingamizi vingi, matatizo mengi, mambo mengi magumu katika maisha yake. Wa minal mumkin, na miongoni mwa jambo linalowezekana, an tadkhula fi khilafati bainiha wa baina ailatiha, mwanamke huyu anaweza akaingia katika ikhtilafu kubwa baina yake yeye na baina ya familia yake. Kwa hiyo mwanafunzi ambaye binti ambaye hajaolewa amelala akaota zaidi ya mara moja kwamba yuko shule, ndoto hii kwake si nzuri, atakumbana na mtihani mbaya utamfanya awe ni mwenye huzuni, na huenda akakumbana na matatizo na mambo magumu, na inawezekana kukatokea ikhtilafu kubwa baina yake yeye na baina ya watu wa familia yake. Fayajibu alaiha alintibahi walhadhari walistidadi nafsi likulli dhalika, basi anashauriwa mwanamke huyo azinduke mapema, achukue tahadhari na afanye maandalizi ya nafsi kwa ajili ya kupambana na hiyo mitihani. Na hakuna jambo jingine litakalokusaidia kupambana na mitihani isipokuwa ni dua. Na ndio maana mimi nikaelekeza, kama wewe hujui kusoma dua, waambie wenye kujua wakusomee. Na nikaelekeza kwa wale ambao wanaojua Qur'ani, basi wasome zile surati as-sab'atil munjiyat, zile sura saba ambazo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameelekeza watu wazisome kwa ajili ya kutatua mashakili wanayoyaona kupitia ndoto zao. Ndoto ya 12, tikraru ru'yati almadrasati fil manami lilazba, Yani kwa mwanamke ambaye hajaolewa lakini amelala ndoto ya kuwa shule ikajirudia rudia. Mwanamke ambaye hajaolewa kalala ndoto ya kuwa shule ikajirudia rudia. Tafsiri nyingine hii tunaambiwa alamatu ala imtilakiha sifatin sayyi'a, hiyo ni dalili ya kwamba atamiliki sifa mbaya. Wala budda min tadakhuli alwalidaini, na hapana budi wanatakiwa wazazi waingilie kati, litaadili min tasarrufatiha, kwa ajili ya kuweka sawa tasarufati za huyo mwanamke, za huyo binti, kurekebisha yale mambo yake ya kivitendo, yani zile tabia zake, hata la tasbaha fatatun fasida, ili asiwe ni binti mbaya, kwani anapokuwa ni binti mbaya hawezi kupata ndoa. Kwa hiyo mwanamke yoyote ambaye hajaolewa amelala akaota yuko shule, wakati mwingine ndoto hii inatafsirika juu ya kumiliki sifa mbaya. Hapana budi wazazi waingilie kati kwa ajili ya kumrekebisha kutokana na tasarufati zake na tabia zake, hata la tasbaha fatatun fasida, ili asiwe ni binti muovu. Ndio maana nikasema ndoto hizi za shule inategemea tu umeziota katika mazingira gani. Kwa mfano huyu binti ambaye hajaolewa inaweza ikatafsirika hivyo, na ndio maana nasema tuwe tunajikagua sana katika matendo yetu, tujikague sana katika maisha yetu kwa ujumla tunapokuwa tunaota ndoto kama hizi. Zitasaidia kujua kwamba hiyo ndoto uliyoiota inatafsiri nini. Ndoto ya 13, idha ra'atil mutazawija qiyamuha bidukhuli ila almadrasati ma'a shariki, ni mwanamke ambaye kaolewa, amelala, ikamuijia ndoto anaingia shuleni pamoja na rafiki yake, ambaye huyu rafiki yake ndiye rafiki yake katika maisha haya duniani. Tunaambiwa fahadhihi ru'ya tadullu ala huduthi khilafati wa munaqashati hada bainaha wa baina zawjiha. Ndoto hii kwa mwanamke huyu inajulisha kutazuka ikhtilafu nyingi na mabishano mengi tena makali ambayo yatatokea baina yake yeye huyo mwanamke na baina ya mume wake. Wa shuuriha bil ihtiyaji li ahadi al ashkhas, na huyu muotaji atahitaji apate mmoja katika watu watakaoingilia fi hali dhalika al-umuri bainahuma, kwa ajili ya kutatua hiyo shida ambayo imepita baina yao, kati ya mume wake na yeye. Hiyo ni ndoto ya 13. Ndoto ya 14, idha ra'atil mar'atu alhamilatu almadrasa, mwanamke ambaye ni mjamzito amelala akaota yuko shule. Fahadha yadullu ala imtilakiha sifatun akhlaqiyatin hasana, ndoto hii inabashiri mwanamke huyo atamiliki sifa nzuri, tabia njema. Wa qiyamuha bitarbiyati auladiha, na atasimama kuwalea watoto wake bitariqatin sahiha, njia iliyo sahihi, yani atawalea malezi yaliyokuwa sahihi. Hata yusbihu mithlaha, mpaka na wale watoto wawe kama yeye. Wayakunu auna laha fi dunya, na watakuwa wale watoto ni wenye kumsaidia katika maisha haya dunia. Kwa hiyo mwanamke ambaye ni mjamzito akilala akaota yuko shuleni, basi ndoto hii inajulisha kwamba mwanamke huyo atamiliki tabia nzuri, lakini pia atawalea watoto wake malezi sahihi, na hao watoto watakuwa kama yeye na watakuwa ni msaada kwake. Kwa hiyo mwanamke mjamzito akiota yuko shule, ndoto hii ni nzuri kabisa. Ndoto ya 15, ru'yatul madrasati fil manami lilmutallaqa, ni mwanamke aliyepewa talaka sasa, kisha achwa na mume, kalala kaota yuko shule. Tadullu ala shu'uriha bilmaanati au bilmuanati bisababi kathrati aluqabati allati tuwajihuha. Ndoto hii inaamsha hisia ya kuonyesha kwamba mwanamke huyo atakumbana na matatizo mengi na vikwazo vingi vitakavyomwelekea. Walakinna alhuluma yubashiruha, lakini ndoto hii inambashiria mwanamke huyo, saufa tastati'u takhallus min kulli dhalika, huenda akajitakasa akajiepusha na yote hayo fil fitrati alqadima, katika kipindi kijacho. Kwa mwanamke aliopewa talaka, ikiwa atalala akaota yuko shule, basi ndoto hii inabashiri kwamba mwanamke yule atapambana na vikwazo vingi sana katika maisha yake. Lakini pia ndoto inampa bishara baada ya vile vikwazo atapata maisha mazuri katika kipindi kinachokuja. Ru'yatul asdiqai almadrasati fil manami, ni marafiki. Kalala mmoja kaota akiwa na marafiki zake shule.
Tarmuzu ila mada hubbi nnasi lirrai wa tahaddathuhum anhu daiman bilkhairi wa istirjaihim lidhikriyati ma'ahu. Ndoto hii inabashiri kwa huyo muotaji, inabashiri mapenzi makubwa sana kwa watu, na watu wanamzungumza vizuri muda wote, lakini pia wanarejesha kumbukumbu kumkumbuka yeye hata wanapokuwa hawako pamoja naye. Unapoota wewe uko na marafiki zako shule, wakati mwingine ndoto hii inatafsirika hivyo. Walakin idha shahada alhalimu asdiqa almadrasa fi manami, lakini wakati mwingine muotaji anapowashuhudia marafiki zake kwenye ndoto wapo shule akiwa pamoja nao, fahadha min arruyati almahmudati lahu, hii ni miongoni mwa zile ndoto nzuri kwake yeye. Liannahu qad yasmau aladida min alakhbari aljayida, kwa kuwa yeye katika maisha yake ya uhalisia atakuja kusikia habari zinazotokana na mambo mazuri, fi waktin qaribi, katika wakati uliokuwa wa karibu. Wakati takunu husuluhu ala wadhifatin jadida, na inawezekana ndoto hii ikawa inabashiri kwamba atapata kazi mpya, au alhusulu ala rizqin wasi'i, au wakati mwingine anaweza akapata riziki pana. Mushahadatu sayyidatul mutazawija asdiqau madrasatiha, mwanamke ambaye kaolewa kisha akaota yuko na marafiki zake shuleni. Yushiru dhalika ila annaha sawfa tash'uru bisakinati walhudui fi hayatiha zawjiyya, mwanamke huyo huenda akapata utulivu katika maisha yake ya ndoa, fil ayami alqadima, katika kipindi kijacho. Hata kama katika kipindi hiki anaishi katika hali ya shida na mume wake, lakini akiota ndoto hii basi ajue kwa wakati ujao anaweza akapata maisha mazuri baina yake yeye na mume wake, wakatulia wakaishi kwa salama. Kwa hiyo mwanamke aliolewa akishuhudia yuko shuleni pamoja na marafiki zake, ajue kwamba huo ni utulivu katika maisha yake ya ndoa. Ru'yatul fatatu al-azbaa qiyamuha bidhahabi ila al-madrasa, mwanamke ambaye hajaolewa ni binti huyu, akiota sasa anasimama kutoka nyumbani kwao anakwenda shule, hayuko shule isipokuwa akafanya maandalizi, anatoka kwenda shule. Tadullu ala qurbi maw'idi zawajiha, ndoto hiyo inabashiri kule kuolewa kwake kumekaribia. Min shakhsin salihi, tena ataolewa na mtu mwema, yattaqillaha azza wa jalla, anayemcha Mwenyezi Mungu mtukufu, wayamtaliku sifatun hasana, na aliyemiliki sifa nzuri, yani ana tabia nzuri. Ama idha kanat tilmidha, ama mwanamke anapokuwa ni mwanafunzi anaota anajiandaa kwenda shule, kad yushiru dhalika ila tafawuqiha wa husuliha ala a'la darajati fil ikhtibarati, ndoto hii inabashiri kwake yeye atakuwa juu na yani atawashinda watu wengi na atakuwa katika daraja ya juu katika mitihani yake. Wasatartaqi bimakanatiha alilmiya, na atapanda hadhi katika masala yake ya kiilmu. Kwa hiyo mwanafunzi anapoota kabeba begi anaelekea shule, ndoto hiyo ni nzuri, atafaulu katika masomo yake na atawashinda wale anaosoma nao. Almuhimu ndugu mtazamaji, ndoto zinazohusisha shule wakati mwingine hizi ni ndoto nzuri. Kama ambavyo mwanafunzi anapata tabu shuleni, anapitia vikwazo vingi shuleni, lakini hapo baadaye elimu inamnufaisha. Ndivyo ambavyo wewe ambaye umemaliza shule lakini umelala ukaota ukiwa shule, basi utapitia vikwazo vingi sana katika maisha yako, lakini vikwazo hivyo utavivuka na utaishi maisha mazuri. Kama ambavyo ndoto hii wakati mwingine inaweza ikawa inabashiri kuhitajia kuyajua mambo ambayo wewe ulikuwa huyajui ya kuendesha maisha yako. Kwa hiyo ukiota unatakiwa ukishtuka uwaendee watu wanaokuzidi maarifa, wanaokuzidi experience, imma katika biashara, imma katika kazi au katika mambo mengine, ili waweze kukupa uzoefu. Lakini wakati mwingine ndoto hii ya shule huwa inabashiri mafanikio kama ambavyo shule huwa inaleta mafanikio kwa wanafunzi. Almuhimu, kila ndoto unayoiuliza, unayoiota, jitahidi kuuliza ili uweze kupatiwa maana, na kama kuna ushauri wa kupewa, upewe huo ushauri sasa wa kufanya dua ili kuondosha vile vipingamizi ambavyo viko katikati yako wewe na mafanikio. Tukutane kwa mara nyingine katika ndoto hizi. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tawfiq, kwani yeye ndiyo waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.